Hey, my fans, habari zenu? Leo nimefika nyumbani. Leo niko home na you know what? Mambo ni ngumu, mambo ni ngumu, mambo ni ngumu, mambo ni ngumu hapa online, mambo ni ngumu hapa online. Mimi saa hii nimeacha kuongelea mambo ya Anita, Senior Dave. I will only appreciate Senior Dave, only encourage him kwa ile kazi anafanya, lakini kuongelea mambo ya ndoa yao you know, you know, because naona watu wanacheza hapa online sana. Nimeona watu wanacheza hapa online sana sana, nikienda kule Kadangadanga watu wanacheza hapa online sana, na mimi sitaki kusikia mwenye anasema Senior Dave ni mbaya, sitaki. Manake unajua mtu Dave angekuwa mtu mbaya, Dave angekuwa mtu mbaya hata hapa online angekuwa anatuonyesha vitu mbaya. Dave ni mtu mzuri venye mimi nimemjua na venye mimi nimeanza kumfollow. Venye nilianza kumfollow sikuona, sijawahi ona kitu mbaya amefanya. So sitaki mtu ambaye anasema sijui Dave ni mbaya ndio maana Anita amemwacha. Sitaki kusikia kitu kama hiyo. Hiyo ni nguvu za shetani tu. Usipe shetani nafasi. Na sitaki mwenye anaongelelea Senior Dave vibaya. Wacha nikwambie. Na sitaki mwenye anasema Dave is acting. Mimi kwangu mimi ni wakati nilisema sitaki Anita, sikusema simtaki kwa sababu ni mtu mbaya. Mimi siku nimesema simtaki kwa sababu kulingana na yale alikuwa anasema si Dave is acting. Hiyo ndio maana pekee yake, ndio maana sikuwa namtaka. Lakini sasa hivi tukianza kucomplicate things, sijui oh, wacha ndoa ya mwenzenu, sijui mambo kama hiyo. Mimi not that naingilia ndoa yao kwa sijui venye walipatana. Anko yao, anko pia ndiye alitoka akasema taka Anita kwao, lakini anko ni mtu ambaye ako mbali na ako karibu sana, na angekuwa baba yake at least mtu angeelewa. Lakini mimi nakwambia hivi, I don't want someone who is calling jina ya Senior Dave where it is not necessary. Kindly please, nakuomba Dangadanga, can you stop whatever you're doing? And kama unataka kuunganisha hao watu pamoja, tafuta hao wote. Tafuta Dave kwanza mu interview, tafuta Anita mu interview. Na haya mambo ingekuwa vizuri hata ungezifanya online, ungejificha, tafute offline nao watu waweke pamoja waongee. Lakini hii mambo ya kukuja on media, unasema Dave, mtu anasema Dave ni mbaya, huyo mwanamke anasema Dave ni mbaya, mimi hatuwezi kubaliana na sitakubali na hiyo. Kwa hivyo mimi hakuna siku nitaongelelea sijui Anita, sijui Ango, sijui nini, watu anasema natusi Anita. Simtusi. I'm just describing him. Another thing is that unless otherwise, nimesikia Anita akiita jina ya Senior Dave vibaya, anasema Dave is acting. Ilikuwa kitu inauma sana, ilikuwa kitu inauma. Mtu ambaye umekaa naye muda mrefu unakuja kwa media na tutangazia ati Dave is clout chasing. That was I don't want most. That's what I don't want most, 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 most. And we must be very, very much careful on that. Do you hear me? So mimi nimeacha hayo mambo. Number two, Senior Dave, you need to get what Fred is telling you. You are my friend, na sitaki Fred akasirika. Maanake Fred akasirika, sasa ukipotea huko hakuna mwenye atakutafuta. Rudi Nairobi, utafute Director J mkiwa na Fred. La sivyo, unajua mafans wanga wengine, mafans wakisema, mafans wenye niliona mafans wanaongelelea wewe ni kuna kelele, sijui kuna nini, kichwa ngumu. Sasa unajua ulimi ni kitu mbaya sana. Mtu anaongea hivyo kwa na wako na ulimi mbaya na kitu akufanyikie huko. Wewe hata sasa ukipotea tutaanza kutafuta na this year Fred ataanza kukutafuta na wapi? Ni ngumu. So you must get things right what Fred is telling you. Kindly rudi nyumbani, Rudi kwa boma yako, mtafute Jay mkiwa na Fred. Tafadhali. Tafadhali senior, kama unanielewa fanya hivyo. Usimpe Fred kazi ngumu. Usimpe Fred kazi ngumu. Senior Dave, usipe Fred kazi ngumu. Ngumu. Wambo, usilazimishe Fred kufanya kitu ambayo hataki. Unaelewa? Usilazimishe Fred kufanya kitu ambayo nini hataki. Wewe hata hujamaliza one month, hata 2 weeks hujamaliza. Na usijaribu kiherehere. Maanake mimi ukianza, I think you people knows me how I always describe you. I don't want to describe you. I don't want to describe you. Usikae kama ndama ambaye anatafuta mwanaume. Unajua ndama? Ndama, ndama, unajua ndama? Eh. Kama fika ile stage ya kutafuta wanaume, anakimbia ambaye zake weka mkia yake juu. Usijaribu hiyo maneno. Wewe hakuna kitu imejua hapo, na without Fred you are nothing. So just cooperate. Leave Fred to do his job. Senior Dave, rudi Nairobi with immediate effect. I'm giving you 6 hours. Nisikie uko Nairobi 6 hours. Hata kama ulitoka jana, that I don't know, lakini najua ulishafika. Within 6 hours I want to see you with Fred doing investigation for searching Director J. Director J sisi pia tujui kama amepotea au la. Maybe ametulia tu mahali, anaangalia tu nyinyi venye mnamtafuta. Eh? So, oh, the thing is, mimi mambo yenu Senior Dave, mambo yako na bibi yako hapo nimetoka na sitawahi niongelelea unless otherwise nimesikia amekutaja jina hapo, naye hatutakubaliana. Senior Dave, watu wanasema uko na kelele, kama uko nayo take it down, but msiseme hivyo. Dave amerogwa, acha nikwambie, Dave amerogwa. Dave hajui kitu anafanya. Let's just pray for him, that's what I can say. But ukianza kumpiga vita, yeye pia atakuwa confused. Let's not, let's just encourage him. Tunafutie pastor amuombe. That's all. Otherwise, I'm coming up with another analysis. Msiende mbali. Subscribe, like and share.